Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Kwenye masomo mengine kama bookkeeping na commerce ili kuimarisha vijana wetu katika elimu ya sekondari. Hongereni sana kwa mapenzi mazuri kwa ajili ya vijana wenu. Lakini pia ni katika kufanya hivyo ndipo ambapo mnaweza mkazalisha wadau wengi ambao watakuja kujiunga na chuo hiki. Ndugu mwenyekiti, nimesikia katika taarifa ya mtendaji mkuu kwamba tutawatunuku wahitimu 1477. Hii ni faraja kubwa kwa mkoa wetu wa Singida na taasisi yetu ya elimu. Napenda kutoa wito kwa wahitimu kuwa ingawa tunamaliza sasa, tubebe mambo yote mawili, kuna kuajiriwa lakini na kujiajiri pia. Na kujiajiri nafikiri ni bora zaidi, na hasa katika kipindi hichi ambacho taifa letu limeweka mazingira mazuri ya vijana kupata mitaji pasipo na riba yoyote. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wahitimu, utakapotoka hapa kwa ujuzi uliokuwa nao, popote utakapokuwa na hususan utakapokuwepo Singida hapa, fika ofisi za serikali. Taifa letu limeweka mipango mingi kwa ajili ya vijana kuweza kujiajiri. Tuna fedha za kutosha, tuna mifuko zaidi ya 65 ambayo inawagusa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu katika kujitafutia ajira, ukiacha ile mikopo ya asilimia 10. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa ya vijana. Kwa yale mambo madogo madogo ambayo mmeanza kuyafanya hapa, twende sasa tukaanzishe viwanda vidogo vidogo ili mtoe fursa pia ya kuajiri vijana wenzenu. Vijana oye! Na mimi natamani siku moja tuone mhitimu wetu mmoja au zaidi ya mmoja wakiwa kwenye orodha ya Forbes Magazine kama milionea kutoka TIA Tanzania kutokana na ubunifu wake na juhudi zake. Na kwa macho yangu ya nyama nimeshamuona mmoja, na kwa kweli tutamwatamia kuhakikisha kwamba anakuwa milionea ajaye, kwa sababu nchi yetu hasa serikali inaendelea kujenga majengo mbalimbali. Tunajenga sana asubuhi, mchana, jioni, katika idara zote, sekta zote. Lakini katika kujenga huku tumempata mbunifu kutoka TIA. Kwanza anadhibiti taka plastiki katika mazingira yetu, lakini katika taka zile anazodhibiti anaenda kutengeneza vitu vya nini vya kuweza kujenga kwenye maeneo. Hizi pavement anazitengeneza. Kwa hiyo nikuhakikishie mkuu wa chuo, nikuhakikishie mheshimiwa mwenyekiti, kijana huyu tutaagiza SIDO watakuja, maendeleo ya jamii watakuja, ili waweze kuimarishwa apate kitu ambacho ni bora zaidi. Lakini wahandisi tutawatuma waje wampe vipimo sahihi ili tuanze kutoa milionea ajaye katika chuo chetu hiki.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.